Habari yako mpenzi mtazamaji wa Billionaire TV. Kama hii ndiyo mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Na leo tupo na rekodi za dunia ambazo hazijawahi kuvunjwa mpaka leo. Yaani namaanisha ambazo hazijawahi kuvunjwa tangu zilivyowekwa. Usiondoke, hii ni Billionaire TV. Rekodi kubwa ambayo mpaka sasa inachanganya watu ni rekodi ya paka mkubwa kuliko paka wengine wote duniani. Paka huyu anaitwa Hercules. Unaweza ukawa unajiuliza, paka huyu ndio ana jina zuri kuliko jina lako? Unisamehe, lakini paka huyu ana kilo zisizopungua 415, ambaye paka huyu hula kilo za nyama zisizopungua 13.5 sawa na mtoto mwenye miezi miwili. Paka huyu aliweka rekodi hii mwaka 2013 kutoka huko Marekani. Lakini kinachoshangaza zaidi ni jinsi paka huyu alivyopatikana. Unaambiwa kwamba paka huyu alipatikana baada ya kuwakutanisha simba dume pamoja na chui jike. Baada ya kuwakutanisha hao ndio akapatikana paka mwenye uzito kuliko paka wengine duniani. Najua paka huyu anakuzidi hata wewe uzito, kwani yeye ana kilo zisizopungua 417. Hivi ulishawahi kujiuliza uwezo wako wa kubana pumzi ni muda gani? Huyu anaitwa Budimir, mtu wa pekee aliyeweza kubana pumzi yake kwa dakika 24 na sekunde 37. Budimir alivunja rekodi iliyopita kwa sekunde 34 tu. Kijana huyu anatokea katika nchi ya Croatia na rekodi hii ameiweka mwaka huu 2021 tarehe 27 mwezi wa 3. Hivyo rekodi hii si ngeni. Lakini cha kushangaza, Budimir anasema kwamba alifanya hivyo ili aweze kuitangaza sehemu aliyotokea inayojulikana kwa jina la Sisaka, kwani sehemu hiyo ilikumbwa na tetemeko la ardhi mwaka 2020. Huyu ni Budimir Sobat aliyeweka rekodi ya kubana pumzi kwa muda mrefu. Huyu ndiye mtu mfupi kuliko wote duniani anayejulikana kwa jina la Joti Amge. Joti Amge alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1993 na sasa ana umri wa miaka 27. Tangu aweke rekodi hii mwaka 2011 hakuna aliyeweza kuivunja rekodi hii, kwani yeye bado ni mwanamke na ni mfupi kuliko wote duniani. Joti Amge ana urefu usiopungua sentimita 63. Unaweza ukafikiria sentimita 63 ni sawa na urefu gani? Ni mfupi kuliko watu wote duniani, kwani hata umri wake ni mkubwa. Huyu ndiye Joti Amge anayetokea katika nchi ya India. Historia nyingine ambayo inashangaza watu wengi inatoka kwa mwanamke anayejulikana kwa jina la Jeanne Calment. Huyu ndiye mtu aliyefariki akiwa na umri mkubwa tangu mwaka 1997. Bibi huyu alifariki akiwa na umri wa miaka 122 na siku 164 kutoka huko Ufaransa. Bibi huyu alizaliwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1875 na tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1997 alipoteza maisha yake au alifariki. Mume wa bibi huyu alifariki dunia akiwa ana umri wa miaka 73. Ndipo hapo alipoanza kukaa peke yake. Lakini bibi huyu, cha kushangaza zaidi, alikuwa anaweza kuendesha baiskeli hadi katika umri wa miaka 100. Lakini watu wake wa karibu wanasema kwamba bibi huyu alikuwa anakula chakula, lakini mafuta yake ambayo alikuwa anayatumia sana ni mafuta ya mizeituni, na huenda haya ndiyo yalifanya aishi miaka mingi. Lakini tusiishie hapo. Bibi huyu mbali na kwamba alikuwa anatumia mafuta ya mizeituni, alikuwa anavuta sigara tangu alivyokuwa ana umri wa miaka 21 na aliacha kuvuta sigara akiwa na umri wa miaka 117. Huyu ndiyo bibi Jeanne Calment. Bibi huyu alimpoteza mwanae wa kwanza mwaka 1934, lakini mwaka 1963 alimpoteza mjukuu wake, na hivyo alikuwa ameshapoteza ndugu zake watatu, yaani mume wake, mwanae wa kwanza pamoja na mjukuu. Cha kushangaza zaidi kuhusiana na bibi huyu ni kwamba alikuwa anaweza kutembea hadi alivyokuwa na umri wa miaka 115, lakini meno yake yalikuwa ni meno imara zaidi, japokuwa alikuwa anakula chocolate kilo moja kwa wiki. Huyu ndio Jeanne Calment. Huyu ndiye mtu mwenye pua ndefu kuliko yeyote yule kwa rekodi iliyowekwa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2010. Yeye ndiye alisema kwamba hakuna mtu mwingine mwenye pua ndefu zaidi yake hapa duniani. Anaitwa Mehmet Ozyurek kutoka nchini Italia. Mehmet Ozyurek ana pua yenye urefu wa sentimita 8.8 na mpaka sasa hakuna aliyeweza kuvunja rekodi yake Mehmet Ozyurek. Hii ni rekodi kubwa. Kwa leo hatuna la ziada, tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video yako. Asante, tunakutakia wakati mwema.